Harakati za Bongo.
Ukiwaomba Sevilla watupe ile gada fana ile, wanafanya kwa niaba ya klabu zote 19 zilizoshiriki ligi kuu, angawa wao washiriki ligi yetu, lakini wataona fahari kubwa kukabidhiwa kombe, timu yao ishuhudie watu wakabidhiwa kombe la ubingwa. Na ishatokea, wala sio ajabu kwamba eti Simba wanasema oh, lazima ikabidhiwe ndani ya timu za ligi kuu. Hapana, ishatokea several times. Simba tukabidhiwa kombe hapa mechi moja, nadhani tulikuwa tunacheza na timu kutoka kama sikosei Zimbabwe au Zambia, nadhani Nkana Red Devils miaka ya nyuma, kombe la nyuma yake. Zamalek mwaka tuliowatoa Simba kule kwenye klabu bingwa Afrika, ndio siku walokabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi yao. Inafanyika tu kwa sababu hii michezo ni furaha. Kwa hiyo nasema kama itawapendeza TFF na kama Mungu akitujalia kushinda mechi hizi ambazo inshallah tutashinda, basi tukabidhini ule kombe, kwa sababu ni heshima kwetu, heshima kwa Bwana Tarimba na SportPesa yake. Kombe linakabidhiwa mdhamini wa klabu yake, ana client wake anakabidhiwa kombe mbele yake. Lakini la mwisho ni waombe washabiki wetu hasa wa Dar es Salaam. Tumekuwa hatuji kwenye mechi hizi mpaka ziwe klabu bingwa Afrika. Naona hata kwenye ligi kidogo tunapata changamoto kubwa na wengine wanasingizia mvua. Guys, hii ni mechi kubwa mno. Tufanye kama tulivyofanya na Al Ahly au na Vita au na Mazembe. Viingilio mmevisikia hapa. Very friendly. Tujaze uwanja. Tutumie fursa hiyo kuitangaza na ligi yetu. Yaani unajua tunapokuja pale watu wamejaa 60,000, bwana hii ligi kiboko. Hata wachezaji wa Ghana huko ma Nigeria, ma Cameroon, akiwa anatakiwa na club za Tanzania anakuwa kumbe anakucheza ligi ambayo mimi niwape mfano. Musa Mohamed alimuuliza Kesi yule fullback yetu wa timu ya taifa. Alimuuliza, we hii timu umehama au ulifukuzwa? Akamuuliza kwa nini? Maki timu hii ukizima mpira tu mchezaji unashangiliwa. Sasa unaondokaje kwenye timu kama hii? Kwa hiyo unajua washabiki wana nafasi kubwa sana ya kuvutia wachezaji wa timu za nje kuja kucheza kwenye ligi yenu. Kwa hiyo tujaze uwanja. Na kwa kweli tutaifanya promo sana. Watu wa SportPesa, TFF, msiwe na wasiwasi. Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajaza uwanja kweli kweli. Tutaifanyia promotion kama tulivyoifanyia mechi za klabu bingwa Afrika. Lakini na kwenu wanahabari mtusaidie kuitangaza. Mnatangaza nchi, mnatangaza uchumi wa nchi, mnatangaza utalii wa nchi.
Sahihi.
Wanapokuja wale Sevilla, magazeti yakiandika sana, vyombo vya habari vikitangaza sana, inaonekana ni jambo kubwa. Umeona Everton na Gor Mahia, ile mechi iliyochezwa kule Goodison Park. Imagine wiki mbili nyuma vyombo vya habari vya Kenya vinatangaza tu Gor Mahia wanakwenda Liverpool, wanakwenda Liverpool, wanakwenda Liverpool. Sasa ni jambo la taifa. Kuna wakati unaacha interest zako, unaweka utaifa wako mbele. Tuache ushabiki wetu, tuweke utaifa wetu. Simba na Sevilla ni the biggest game ambayo haijawahi kuchezwa toka karne imeanza. Nawaambia kabisa. Yaani hakuna mechi ya Simba na Zamalek wala Simba na Sevilla ndio mechi kubwa kuwahi kuchezwa Tanzania toka karne hii imeanza. Hakuna. Ipi taji ile mechi gani utaifanyisha Simba na Sevilla? Kikosi cha Sevilla ile thamani yake ile, unasajili wachezaji wote wa ligi kuu toka imeanza. Yaani toka kina Sunday wanacheza mpaka sasa hivi wote wanaosajili. Ni timu kubwa sana. Europa, unacheza Europa mara 4 umeshinda.
Mshinda mara 5
Mara 5, can you imagine? Kwa hiyo msiseme nyinyi ndio mna nafasi kubwa ya, na kwa kweli katika hili waandishi lazima tuwapongeze. Mimi katika mechi za Simba za klabu bingwa wasema Haji kafanya kazi kubwa sana, ambia nyinyi hamjui kitu. Walofanya kazi wale wanaume. Mimi nikifanya ni kidogo tu, hawa ndio wanaotangaza mechi. Mimi nafanya theluthi na nategemea vile vile mtaendelea kuifanya kwenye mechi na Sevilla. Asanteni sana.
katika ile akapendelea timu yake, lakini muelewe pia hii timu yake ya kazi anaweza akaipendelea, lakini timu yake ya kuzaliwa si muingia juzi, si muingia juzi.
Hamna, sina timu ya kuzaliwa tu.
Sasa tuache mambo hayo, tuache mambo hayo, naomba tusiyazungumze sasa hivi, ni siasa.
Alafu kwa kifupi jamani, mbona nilisema TF hawa SportPesa wamesema kigezo kikubwa ni timu iliyofanya mwaka jana, mwaka huu tumeishia nusu finali. Hicho ndio kigezo. Sasa mambo mengine ya kupendeleana au ya nini, acheni. Hakuna mtu anaweza karidhika kwa kila kitu. Nyinyi mnataka ili mpate story ndio iwe hiyo. Mimi story sina hapo.
Harakati za Bongo.